H-Baba leo ameandika ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram, na kikubwa ambacho amekiandika ama malalamiko yake ni anadai kwamba kuna watu wanafanya mkakati wa kumshusha Nandy kwenye muziki. Alichokifanya, ameweka picha ya Nandy kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika, inasikitisha sana kama sanaa imefika hapa tulipo. Kampeni kubwa iliyopo ni kumshusha Nandy ili nani aonekane mkubwa. Hatujakataa, kwa nini kina Nandy wasiwe 20, kina Konde Boy 40 ili Tanzania ipepee? Nawaambia yule dada yetu Vanessa nampa big up sana kwa maamuzi aliyoyafanya, japo atarudi kuimba akiwa amejipanga baada ya kuwajua wabaya wake. Kwa upuuzi huu tunaoendelea kuukumbatia unaharibu sanaa ya Tanzania. Watu hawa hujifanya watu mbele ya jamii, kumbe koroboi tu. Kwa nini mpambane kumshusha Mtanzania mwenzenu? Mnajisikiaje kuishusha sanaa ya Tanzania huku mkidanganya watu mmeipandisha sanaa hii? Na waombeni sana, ni ajira kubwa kwa kila mwanasanaa. Huu upuuzi unaoendelea, nawaambia watu wakiujua wakatambua nia yenu ni ubinafsi, muonekane nyinyi tu, wengine mnawashusha. Pia kuwatumia watu wawatukane ili wawashushe, mnakosea. Mie situkani mtu, naomba nieleweke, naokoa sanaa ya Tanzania, kuondoa ubinafsi uliopo kwenye sanaa yetu. Ukimshusha Nandy unapata faida gani? Endeleeni, ipo siku wa Tanzania wataamka kupitia sanaa yao, watajua wabaya wa mafanikio ya sanaa yetu ya Tanzania. Inauma, inaumiza, inasikitisha. Vijana ni taifa la kesho, mwacheni Nandy wa watu. Ni mwanamuziki aliyekamilika, uwezo mkubwa, anapeperusha bendera ya Tanzania vyema. Uwezo unambeba. Watu hutumia nguvu kubwa kushushana tu, sio kazi nzuri. Shindaneni kwa kazi nzuri, sio kuzibiana njia. Kila msanii mzuri mkimshusha wakabaki wa kwenu, mnapata faida gani? Ipo siku wa bongo watayajua haya yanayoendelea. Mkumbuke kila mtu ana riziki yake, ila mnapotaka wengine wasipate, kumbuka leo kwako, kesho kwa mwingine. Tokomeza roho mbaya kwenye sanaa. Poleni wasanii chipukizi, mmebakia kuwa mashabiki tu. Njia ya kutokea haipo, imeshikwa na watu wachache wenye vipaji, mbakie kuwa mashabiki tu. Hashtag okoa sanaa ya Tanzania, tokomeza roho mbaya. So hicho ndicho ambacho amekiandika H-Baba kwenye akaunti yake ya Instagram, akidai kwamba kuna watu wanapambana kumzibia njia Nandy, kutaka kumshusha Nandy ili wao waonekane. Unafahamu H-Baba amekuwa ni mtu wa kuandika vitu kama hivi, sometimes ana record mpaka videos akiwashambulia watu, and of course hiyo iko wazi sana kwa mtu ambaye anamfuatilia H-Baba, eh?
Yeah, ametoa lawama, lawama nzito sana hizi.
Yeah.
Kiukweli kwa kawaida sio jambo zuri sana wala sio busara kama utakuwa unamzibia mwenzako kwenye sanaa, kwa sababu tunaona malengo ya kila mmoja ni mziki wetu kuwa mkubwa. Juzi hapa tumeongea kwamba sasa hivi Tanzania mziki wa Nigeria umetawala sana. Umeona nyimbo za hapa nyumbani hazichezwi sana katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama inatokea pengine kuna kuzibiana au kumzibia mwenzako, ni ngumu sana kuweza kuwa na ukubwa kwenye mziki. Umeona eh? Kama ni kweli kinafanyika hicho kitu, hatuwezi tukasema ni kitu kizuri au tukifurahie. Lakini je, H-Baba yeye amelizungumza hili, sijajua ameona nini, kwa sababu kama mtu ametoka na kuandika na kutoa lawama, labda amefanya uchunguzi na kuweza kuliona na kulizungumza, japo ningetamani kujua zaidi kwamba nini hasa amelenga au ameona kitu gani ambacho pengine hao watu wanakifanya kumzibia Nandy, kwa sababu kina nani hao?
Nani we kina nani sasa? Unajua hajawataja hapa, sio?
Yeah, hajawataja, ni ameweka tu kama fumbo, kwa sababu kiukweli hizi alama zimekuwepo sana kwamba wasanii wenye vipaji wanakuwa wanazimwa, sijui kuna watu fulani wanakuwa wanawazibia riski watu wengine. Kumekuwa na lawama sana hizo ambazo baadhi ya watu wanazungumza kwamba kwenye mziki huu kama vile kuna watu fulani wanabanwa ili wengine wasogee. Kwa hiyo ni lawama ambazo sio lawama mpya, ni lawama ambazo mara nyingi zinazungumzwa sana na watu mbalimbali.
Yeah.
So kwa H-Baba tumemzoea ni mtu wa kulalamika hadi kuzungumza kama hivyo, japo ndio natamani kujua ameona nini hasa kwa Nandy, nini kinafanyika kumfanya Nandy asikue, kumshusha.
I think mimi ndio maana na maswali kama yako, kwa sababu tukiangalia Nandy yupo kwenye top pale. Ukitaja wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri Tanzania sasa hivi, huwezi ukaacha kumtaja Nandy, sio? Anapata shows, nyimbo zake zinaenda mbali. So sifahamu kwa hiki ambacho anakizungumza H-Baba, ama kama tukimpata Nandy mwenyewe aweze kutuambia ni kweli anabaniwa na nani na kwenye engo gani. Of course anaweza kusema ni nani ambaye anamfanyia hivyo, lakini kwa namna gani anabaniwa?
Hawezi sema.
Unanipata vizuri?
Au kuna mipango inapangwa ili asisogee.
Anazibiwa njia.
Kwamba of course ni mkubwa labda, kwa hiyo inapangwa mipango ya kumzibia, umeona, asisogee.
Ni masuala ya kujiuliza pia hayo. Eh?
Kama unavyosema, hizi ni kesi ambazo zimekuwepo tangu kitambo sana. Kuna kipindi media zikawa zinarushiwa shutuma hizo, baadhi ya media kwamba zinabania wasanii fulani, na mpaka sasa hivi by the way kuna matabaka ambayo tunafahamu Wasafi na Clouds hakuna mapatano mazuri, lakini kwa hiki ambacho amekiongea H-BABA hapa ni kwamba ni watu ambao wana wasanii wao, wanataka wasanii wao wafike mbali, so wanajaribu kumuona Nandy kama threat ama mpinzani kwao, kwa hiyo wanamblock kwa kufunga njia ili asiweze kusogea mbele, ashine yeye tu. So ni kitu ambacho kwa kweli by the way ni ngumu. Nilikuwa naangalia hapa kusema pengine nipate hata comments za watu. H-BABA baada ya kupost hiyo amefunga mpaka comments zenyewe, so huwezi ukasema uone reaction ama maoni ya watu hapa wamesemaje ama wanapokeaje hiki ambacho kimeandikwa na H-BABA.
Unajua mtu anaweza akaangalia game ilivyo sasa hivi, alafu yeye mwenyewe tu akajenga picha. Kwa hivyo pengine kuna watu fulani wanawazibia watu wengine bila kuwa na uthibitisho au kuwa na uhakika na jambo lake. Kwa sababu msanii kama Nandy unamshushaje kwa mfano? Unamzibia vipi yani asiende? Yani tuseme labda asichezwe kwenye radio au mashabiki wasimsikilize kwa sababu tayari watu wake.
Ndo nataka nijue hapo sasa, kwa sababu Nandy ukimwangalia ni msanii ambaye anafanya mambo yake, shows tunamuona anazifanya, ngoma akiitoa zinaenda, mashabiki wanazipokea vizuri, kila kitu kinaenda kwenye mstari ule ule ambao tumezoea kumuona, anatengeneza hits back to back.
Yeah. Anafanya, zinaenda. Yeah.
So sifahamu Hbaba anazungumza kitu gani, kwa sababu unafahamu hao wasanii maybe ameshakaa sana na Nandy, ameambiwa vitu vingi kutoka kwa Nandy, na ndio maana leo ameamua kuandika haya ambayo tunayasoma hapa. Unanielewa vizuri?
Hapo amemsifia Vanessa kwa maamuzi ambayo ameyachukua.
Yeah.
Ni maamuzi sahihi. Na Vanessa pia kama wanakumbuka alicomplain pia kwenye mziki kwamba kama hivyo, unaona? So labda wala mazingira ambayo pengine alipitia Vanessa ndio ambayo pengine yatamkuta Nandy ama
Kwa anachokiongea H-BABA, anasema kwamba amemsifia Vanessa kwa maamuzi yake ya kuweka hadharani, sio kuacha mziki, maamuzi aliyoyafanya kuongea ukweli.
kwa sababu amemsifia Vanessa ya kuacha mziki. Yeah. Okay.
Ingawa Vanessa hakutaja nani alikuwa anambania, unaona, amesema tu changamoto ambazo amepitia kwenye mziki bila kumweka mtu yeyote yule kwamba amehusika katika kumkwamisha. Lakini anachokizungumza ama anachokiandika hapa H-BABA ni kwamba Vanessa hata kama anarudi kwenye mziki tayari ameshawafahamu wabaya wake. So anajua ni jinsi gani ya kuwakwepa, namna gani ambavyo anatakiwa afanye ili kuweza kufika kule ambako anatakiwa kufika.
Ameshawajua.
So pengine hiki kipindi ndicho ambacho anakipitia Nandy kwa maneno haya. Inawezekana tukawa tunamuona na shine hivi nje. Unakumbuka hata Vanessa tulikuwa tunaona hivyo hivyo kwamba maisha mazuri, mpaka kuna siku tulikuwa tunajiuliza hivi Vanessa hela zake anaweka wapi? Hatuoni labda ametangaza amenunua nyumba mpya, sijui anaishi maisha fulani maybe ya matanuzi sana. Hatuoni hivyo vitu. Lakini tunaona kila siku anapiga shows, ngoma zinaenda, media tour, nini. Unajua imekuja kuwa surprise watu wengi wakasema okay, kumbe alikuwa anajaribu kuficha, na yeye mwenyewe akaweka wazi kwamba amejaribu kuficha kipindi chote hiki, kuidanganya jamii kwamba ana furaha, kumbe sio, anapitia magumu mengi. So maybe hata Nandy naye kwa haya tunayoyaona, of course kwa Nandy ni tofauti kidogo, kwa sababu tunaona maisha yake, anaendesha magari mazuri, anafungua ofisi Nandy Bridal anayo sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yaani ni mtu ambaye yuko vizuri.
Ni mtu ambaye yuko vizuri tunachokiona nje.
Ni balozi wa makampuni kadhaa.
Yeah.
Unaona?
Sifahamu, ndio maana nasema kwamba maybe tukikutana na Nandy mwenyewe atueleze. Najua kama nilivyosema ni ngumu kusema anamtaja nani pengine anamfanyia ubaya, lakini vipi, is it true kwamba wewe unapitia hizi changamoto, kubaniwa, kuzibiwa na vitu vingine kama hivyo?
Unajua hapo bwana ndugu yangu mimi na maswali mengi nafikiria. Yaani kivipi yani unaweza ukambana Nandy? Unajua?
Sio kwamba ishindikane, inawezekana kama watu wakiamua kufanya roho mbaya.
Inawezekana. So nafikiria katika engo gani?
Yeah.
Umeona? Kwa sababu hapo labda utahusisha masuala media tena.
Kwa sasa ambapo tunamuona Nandy.
Si ndio manake?
Yep.
Wadau wa music hao ndio watahusika kwa asilimia kubwa. Umeona? Je, Nandy sana tunamsikia radio inachezwa, nyimbo zake zinapigwa sehemu mbalimbali, anapata shows. Sasa ndo maswali najiuliza.
Anyway, tuambie una mtazamo gani, unachukuliaje hiki ambacho amekiandika H-BABA kuhusiana na Nandy the African Princess? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. By the way, leo tulikuwa off kidogo kwa sababu mvua ilikuwa ni noma kweli. Mvua imenyesha sio nchi hii. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza Dar es Salaam ni mvua inanyesha.
ya kutosha tu, na kuna wengine inawezekana leo wamesharejea majumbani kutoka makazini. So mnaweza mkashare na sisi kama uko Dar es Salaam, experience yako ya leo ilikuwaje? Barabarani umekutana na changamoto kiasi gani? Kwa sababu unaona barabara zilikuwa zimejaa maji leo.
Sasa ulisombwa na mafuriko wewe. Akusombwa kweli wewe?
Mimi nimesomba wapi chief, niko ofisini toka asubuhi hapa.
Ah, umechelewa kuja, jamaa amechelewa hapa, alipita sehemu kidogo na kigari chake, basi watu wakapita naye.
Alright, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Mafuriko sio mazuri.
We.